Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asayiduna wasayidat, tasharrafna bikum, alhamdulillah. Leo tunaweza tukasema nahnu masrurin bimajii sheikhuna almujahid kabir fadilatu Sheikh Khamis ametembelea leo, alhamdulillah. Ni ziara kubwa, na tunapotembelewa na watu wa juhudi na ijtihada na watu wa dini kuna kheri. Mimi nimefarijika sana kwa sababu anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, alomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amheshimu, amkirimu mgeni wake. So mgeni akija anaondoka na madhambi yako na anakuja pamoja na riziki yako. Kwa hiyo tumefarijika sana alhamdulillah. Sheikh Hamisi mnamfahamu wengi, harakati zake kubwa katika da'wa zake. Namwomba Mwenyezi Mungu amzidishie ujuzi wake. Alhamdulillah, tuko pamoja naye na tukaona si vyema atutembelee sisi tu, bali sote na wale fans wenye kusikiliza vipindi hivi. Jazakumullahu khairan ahsanal jaza. Na yeye kidogo insha Allah mpate kumsikiliza, apate kusalimieni. Mimi nampenda sana kwa ajili ya Allah, na yeye pia ananipenda, na mimi namwambia habbaka Allahu alladhi ahabbtani ilayhi. Tafadhal Sheikh maana. Alhamdulillah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam.
Sallallahu
Amma ba'd. Sheikh Uthmani, wallahi mimi nifurahi sana kuja hapa kwako kuonana na watu wakubwa kama ninyi, mashallah, alhamdulillah. Na nipende tu kumwambia msikilizaji mwenzangu ya kwamba nami pia nimekuja kupata dua, kuinuliwa mkono na Alhabibi Sheikh Uthman, kwa sababu dua ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ingawa wengine wapo ambao hawathamini umuhimu wa dua, lakini mimi nathamini sana. Na hata hivyo ni kwa mujibu wa Imamu Shafi'i, anasema atahzau biduai wa tazdarihi wala tadri lima sanaa ad-du'a sihamu layli la tukhti walakin laha amad walkulli amadi inqida. Basi kwa usemi huu wa Imamu Shafi'i, ikhwani, ndugu zangu, na mimi leo nimekuja kupata mazuri ya Alhabibi Sheikh Uthmani. Inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran.
Afwan, alhamdulillah. Sheikh Suleiman habari zake kubwa kusoi ni Sayyid al-Mutawadhi'in, ana jina kubwa mashallah, jitihada zake ni nyingi, sote tunastafiti, lakini bado Sheikh Suleimani anajishusha kwa sababu siri yake kubwa, ila na mimi pia alhamdulillah anapata baraka kutoka kwake. Lakini pia na ulama wengine wawe wanatembeleana, wanazuriana, hata sahabaze Mtume wakifanya hivi, na imani hata watizamaji mnafurahi. Wanenaji wa dini, wazungumzaji, wahubiri, khutaba, daiman sio watu wa kuzungumziana nyuma ya migongo na kusemana, bali ni kushirikiana kwa pamoja, ni kukaa kwa pamoja, kupeana fikra.
Na tuchukue kigezo hiki kwa wengine insha Allah. Nihna mustaidin mahma kana, popote tulipo, wallahi hatuna tabu. Nilisafiri katika mkoa sina haja ya kuutaja, nikakutana na watu wa juhudi, walinikaribisha, nilifurahi sana. Na mimi nasema sina tabu, hivi Mtume ndo alivyokuwa akifanya. Kwa hiyo watu wakae kwa pamoja, hata watizamaji wakiona ulama sifa yao ni moja, basi wallahi khairi yao itakuwa ni ya hali ya juu inshallah. Baada ya kupata baraka za Sheikh Suleiman, leo tuendelee insha Allah na kukumbusha mawili matatu, japokuwa hatutojiamini sana kwa sababu tupo mbele ya mashekhe wetu waliotuzidi kwa umri na ilmu vile vile, alhamdulillah, na kwa juhudi nao ni wakubwa, bila shaka ameona mengi katika ulimwengu. Jazakallah khair, ahsan aljaza, shukran ya habibi. Alhamdulillah, alhamdulillah, karibu tena na tena, alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-abaa wal-jududa mal'a al-wujudi bi wujudihi adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah adkhul biha kabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tauhid فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأبصار وضيائها ونور الأبصار وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء Samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidhun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun hakim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatan lilalamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ikhwatal iman, as'alu Allah ta'ala kama jama'ana huna an yajma'ana ma sayyidina Muhammad al-Fadil fi jannatin firdausi wa riyadhiha. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa pamoja na Fadilatu Sheikh Suleiman pamoja na kameramani na nyie mushahiduna alkiram, watizamaji, basi atukusanye insha Allah katika pepo ya Firdausi pamoja na kipenzi chetu, mwalimu wetu, shifa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nina kauli yake Bwana Mtume ambayo uaqiduha bil ayati alkarimati almubaraka, naitilia mkazo pamoja na aya tukufu zilizokuwepo katika mitaa ya Suratu Fatir na Suratu Rum. Ni pale alivyosema Rasulillah, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa akmilu iddata 30 min Sha'ban, au kama kala alayhi salatu wassalam. Najua hivi sasa tupo ashrul awakhir min Ramadhan, tupo hivi sasa kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, na kila kitu tulikuwa tukiiga kwake Sayyidina Rasulullah, kwani tuliona faidha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan shadda almizar wa aiqadha ahla wa ahya laila, akifunga mkaja kwa ajili ya Ramadhan kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, lakini pia akiamsha na ailatihi, familia yake, wakazane katika ibada, lakini pia akihuisha usiku mzima. Lakini Mtume katika kumi la mwisho haikuwa kuhuisha usiku, bali alikuwa akifanya pia i'tikaf, na alikuwa i'tikafu yake akianza salatul fajr. Lakini ikishaisha Ramadhan, kinachofuatia ni Eid. Lakini kuna kauli anasema, hebu tufungeni kwa kuona mwezi na tufungue kwa kuona mwezi. Najua wazi hususan katika nchi yetu ya Tanzania, alhamdulillah, tunaweza tukafutari mara hii kwa pamoja, japo tumeanza tofauti, au otherwise wengine wakatangulia na wengine wakachelewa. Barakallahu fikum. Tume fursa hii fupi kwamba watakaowahi watakuwa sawa na watalipwa kutokamana na jitihada zao, na hata watakaochelewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba ni wazi kabisa hatuwezi kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo leo nataka nirejee tena al-ikhtilaf, tofauti zetu, kwa nini tunatofautiana, ili kila mmoja awe na insaf na amana katika masala ya ilmu. Katika Suratu Fatir rejea nambari 27, Mwenyezi Mungu anamwambia Sayyidina Rasulullah, alam tara anna Allah anzala minas samai maa, hivi wewe hauoni, hutambui? Hiyo ni istifham, ni kuzindushwa. Tanabbah, kaa chonjo Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka mawinguni maji, na kwa maji hayo tukatoa thamaratin, matunda, mukhtalifun alwanuha, yaliokuwa tofauti rangi, testi, ladha na design. Wa minal jibali judadun bidhun wa humurun. Lakini tofauti hiyo haikuishia hapo, na miongoni mwa milima ukiipasua ndani utakuta kuna mingine ni mieupe au ina mistari mieupe na mingine ni miekundu. Mukhtalifun alwanuha, inatofautiana ile rangi zake. Wa gharabibu sud, lakini majabali mengine ni meusi. Wa minan nasi wadawabi wal an'am, na hata katika watu, wadudu na wanyama. Mukhtalifun alwanuha kadhalik, hivyo hivyo huwa wanatofautiana. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa adatu hasli, innama si vinginevyo, wenye kumhofu Mwenyezi Mungu ni wanawazuoni, ulama Waislamu. Na watu hizi ikhtilafu na magomvi, ikhtilafu zipo lakini na nidhamu, kwa sababu watu hawajasoma. Sina Bakar anasema lau sakata aljahil lamakhtalafa nnas, ya raiti mtu mjinga angekubali kukaa kimya tu na watu wasingekinzana namna hiyo. Na ukisema mjinga, wallahi siyo matusi, ni mtu ambaye hajafahamu, yatakikana sana afahamishwe. Inna Allaha azizun ghafur. Lakini katika Suratu Rum ikarudia maneno hayo, miongoni mwa alama za Allah, ishara zake, miongoni mwa ayatu mar'iyya, miujiza ya kuona, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni ile tofauti ya rangi zenu, karati zenu, tamaduni zenu, lugha zenu. Yani laqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar wa harum majar, tuko weupe, weusi, wekundu, waliokuwa ngumu tabia. Sasa aya hizi zinajulisha wazi kwamba ikhtilafu ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kayaumba kwa wanyama, kayaumba kwenye mimea, Kaumba kwenye mbingu na nchi na hata sisi. Kwa hiyo ikhtilafu kama ni maumbile, lengo tufike sehemu ya rehema salama salimini, hatuwezi kuiepuka. Na ukijua ikhtilafu ni maumbile, hata malaika wa Mwenyezi Mungu ambao tunaambiwa la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah, amri zake wako tayari, lakini na ukarimu huo na sifa hizo malaika wallahi walishawahi kukhtilafiana. Malaika hawatendi mazambi Waislamu. Mwenyezi Mungu alisemaje? Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Aliwaambia malaika, nataka nimlete kiongozi katika mgongo wa ardhi. Malaika walisemaje? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha, utaumba mbaya tena katika ardhi, utaka kumleta mshari katika ardhi, una shida ya kuabudiwa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, nahnu dawabina fil ibada, sisi tunaogelea kwenye ibada, au tumekuwa mukassarina fil ibada, tumepunguza chochote? Mwenyezi Mungu akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msioyajua. Wakasema liyakhluqa Allah ma yasha, haya mwache Mungu aumbe amtakaye. Lan yakuna khairun mithluna, walisema hivyo, hatakuwa mcha Mungu kama sisi, sisi hatutende maasi. Sasa na ubora huu wa malaika walikhtilafiana katika hadithi ya Said katika Riyadhu Salihin, kisa refu, lakini Mtume asema kana mimman kana kablina rajulun qatala 99 nafsa, yuko mtu alishawahi kuua roho 99. Akauliza fahal lahu min tauba, nikitubia nitapata toba? Akamwendea rahib, mwanachuoni mmoja wa Kinasara, akamwambia alokuambia utasamehewa kuua watu wewe ni nani? Akasema la, kumbe sina msamaha, basi insha Allah nawe sikuachi salama. Akammalizia. Hapa tunafundishwa fatwa ni masuuli ikhwa, ukiwa hujui usiseme, itakutia matatizoni. Lakini leo fatwa imekuwa ni kitu chepesi sana, ya lala asafi. Na fatwa hubadilika kutokamana na zama, kwa sababu siku hiyo Imamu Shafi asema sikilizeni chochote kutokamana na sisi, lakini hamna haki ya kutolea fatwa mpaka mjue wapi tumepata fatwa hizo. Akamuua, fakammal bihi mi'atu nafsa, akawa amekamilisha nafsi 100. Hakukata tamaa. Akauliza shekhe mwingine, akajulishwa shekhe aliosoma, akamwendea akaambia, innani qataltu mi'atu nafsa fahal lahu min tauba, nishaua watu 100, nikirudi kwa Mungu toba itapatikana kidogo. Akaambia, waman yahulu bainaka wa baina tauba, alokuambia wewe huna toba ni yupi? Isipokuwa toba yako, fakhruj min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jarima ila ardhin lam turqab alayhi jarima hunaka unasun ya'buduna Allaha wa kun ma'ahum wala tarji' ila ardik fa innahu ardhu su. Wewe nenda, kuna mji fulani watu wanamwabudu Mungu, nenda kajoin pamoja nao, usirudi hapa na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hadithi hii anaisimulia Mtume kutusimulia sisi wote. Ile bwana akaondoka, atahu malakul mauti, katikati ya njia Israeli akamjia, waqubidha ruhuhu, akaitoa na ile roho yake. Alivyokufa, jaat malaikatu rahma wa malaikatu ladhab, wakajambio malaika wa peponi wanamchukua yule bwana, wataka kumpeleka peponi, wakisema kana qalbuhu muqbilan ila Allah, Wa innamal a'malu binniyat. Hawa huyu bwana nia yake alikuwa anataka kwenda kutubia, kwa hiyo huyu ni mtu wa kheri bila shaka. Lakini malaika wa motoni wakasema la, lam ya'maluhu khairan abada, hajawahi kutenda kheri, kwa hiyo huyu si tunaenda naye motoni. Mtume anasema nini? Fakhtalafatil malaikatu rahma wa malaikatul adhab, au lugha ya hadithi fakhtasamatil malaikatu rahma wa malaikatul adhab, wakakhtilafiana wakazozana malaika wa peponi na malaika wa motoni, mpaka akaja malaika mwingine fi surati ya adamiyi, katika sura ya kibinadamu, na huyu alikuwa ni Jibril, ili apate kuamua kesi zilizokuwepo pale baina yao. Sasa basi, sema qisu baina ardain, pimeni kati ya nchi mbili hizi. Ikiwa kule aliko upande wake ni mfupi, basi mfanyeni huko kati, lakini ameinamia kwa kifua chake kimetangulia katika ardhi ya kheri, akachukuliwa na malaika wa peponi. Hapa ni kuonesha tu kwamba hata malaika waliikhtilafiana, kwa sababu ikhtilaf ni sehemu ya maumbile, na sio malaika peke yao, hata mitume walikhtilafiana pia. Nabii Allahi Harun na Nabii Allahi Musa, baba mmoja mama mmoja. Harun alikuwa mkubwa, lakini alizaliwa akiwa ni mpole na mwenye busara nyingi na hekima. Nabii Allahi Musa alizaliwa alikuwa ni mkali na huamua mambo kwa haraka. Siku hizo Musa akaja akamkunja kaka yake Harun ndevu zake zilizokuwa nyingi, akimkemea, akaambia, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Tizama Bani Israeli wanafanya vitu kama hivi, huji kuniambia? Akaambia, uliniambia nisiondoke. Musa alikuwa akikamata amri. Hapa pia walikhtilafiana katika hukumu walizopeana. Huyu alikuwa mpole sana, huyu alikuwa mkali sana, shadid, Nabii Allah Musa. Ikhtilaf. Nabii Allah Suleiman na baba yake Daudi ibn Aisha walikhtilafiana hata kutoa hukumu, mpaka Mwenyezi Mungu asema fafahamnaha Suleiman, tulimpa fahamu ya jambo hilo Suleiman, na kila mmoja tumempa hekima pamoja na elimu. Ikhtilaf. Bali sio mitume, hata sahaba wa Bwana Mtume Muhammad ambao sisi tunasoma kutoka kwao walikhtilafiana. Njoeni pamoja na mimi katika hadithun mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Isma ila hadha alhadithi ya akha almuslim wasma'uhu biadhani alqulub kabla adhani aljawarih linata'idhu biha wa linakhudhahu ibra. Hadithi ndogo ina faida kubwa, na hii itatutatulia ikhtilafu kidogo, angalau tukabili au tuwagane vizuri na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika Ghazwat Ahzab, Bwana Mtume aliwaambia masahaba, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidatin. Hadithi hiyo, man kana, man lafdhu man yustamal lidhawil al-uqul. Hapo Mtume anaongea na watu wazima wenye akili zao. Kana fi'lu ma'dh naqisa mabniyu ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Na fi'lu madhi mabniyu ala al-fathi siku zote ni amiri wa rafu. Man kana yu'minu billahi, kuna ba ya taadia, msisitizo zote hizi katika mambo ya alati. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, hatfi hizo, na siku ya mwisho, fala yusallianna al-asra, hiyo ni fa'u talab, ni fa'u fasihu.
Fala yusallianna, nuni ya harfu tawqid, al-asra kwa maarifa imekuja kwa nakira. Fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha. Na hii fi ni dharfia, ni jar wa majrur. Hapo alomwamini Mungu na mtume asisali popote sala ya al-asr, kama kweli kamwamini Mungu na siku ya mwisho atafufuliwa, akasalie miji ya Bani Quraidha. Hizi lugha bora mtume angesema man kana yu'minu billahi fala yusalli al-asra, lakini fala yusallianna, hii ni taukidi hii. Waislamu nyewe wenyewe mnajua mambo ya taukidi, watu wa lugha, mambo ya misisitizo, ikaingia na dharfia, yote haya ya nini? Msisitizo. Mtume anasema msiswali sala ya al-asri nyote mkaisalie Bani Quraidha. Wakasema sadaka Rasulullah, amesema kweli mtume wa Allah. Wakaondoka, hawakufika Bani Quraidha. Hannat waktu al-asr, mara wakati wa al-asr ukaingia, hawakufika Bani Quraidha. Baadhi yao wakasema, enyi watu, qad dakhala waqtu as-sala, dakhalat waqtu as-sala, tayari tushapatwa na wakati wa sala, yalla nusalli, hebu tuswalini alafu tuendelee na safari. Mwingine asema laqad nahana Rasulullah, mtume katukataza tusisali mpaka tufike Bani Quraidha. Wengine wakasema tawila, sasa ikhtilafu inafanya kazi. Baadhi wakasema ule ulikuwa ni msisitizo tu wa bwana mtume kwamba tukasalie huko Bani Quraidha, ni msisitizo. Lakini wallahi tungekuwa naye bwana mtume anavyohimiza sala juu ya wakati, asingekubali watu wanatembea tu eti waende Bani Quraidha huku sala inawapita, tuswalini jamanini. Mwingine anasema la, ndo kishasema, kwani mtume hajui kwamba wakati ungetukuta njiani? Mmoja akasema nahnu almuslimin lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Huwa hatuyazungumzii mambo na kuyapa sapota, tuwe na ushahidi, na turuhusi kuyakataa mambo, usikatae uwe na dalili ya kukutoa pale. Hati buharahana kumnye mnaosema tuswali hapa tusalie kule, leteni ushahidi. Mmoja akasema tayib, ushahidi wangu alishasema bwana mtume, man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali bardi mbili ataingia peponi, salatu alfajr na al-asr. Na isala ya al-asr ni mzito mpaka Allah akasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, chungeni sala na hii sala ya kati na kati ya alwusta. Wafasiri wengi wanasema salatu al-asr. Haitoshi, niongeze aya, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ina muda maalum. Hawa masahaba hawa, mmoja asema wallahi lan nadhhaba, huko siendi hata usalia awala, mpaka tusalini. Jamani, tusalini. Haya, na nyinyi ushahidi wenu vipi? Mmoja akasema taib, ushahidi huko. Mwenyezi Mungu katika Suratul Najm anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hata huyo mtume wa Allah hazungumzi kwamba utashi wake kajisikia, ni maagizo kutoka kwa Mola wake, ni wahi. Sasa nyie mna ushahidi gani kama hivi sasa mtume ulimshukia wahai kwamba lazima tukasali Bani Quraidha? Sasa mimi nasema sio la asiri, hata ingie na magharibi sisali mpaka nifike kama alivyosema. Baadhum laqad sallu wa baadhum ma sallu, kasali na wengine walivyorudi kwa bwana mtume wakamsimulia, fa akhbara bi khabarihi, akaelezewa akaambia, baina na usat, kuna watu wametuasi, kuna watu wametuasi.
Basi wanawachuoni wanasema Bwana Mtume na wingi wa hekima, kwa sababu anajua ikhtilafu ni maumbile na lazima. Lam ya'naf haulai wala ulaika, hajawakemea hawa wala hajawakemea wale, kwa sababu wote wamesibu, wote wako sawa. Sababu kila mmoja alididi na kauli ya Bwana Mtume. Kwenda kusalia Bani Quraidha akasema mwenyewe, na kuswali juu ya wakati kasema mwenyewe, kosa liko wapi? Sasa hii hadithi walivyoichukua wanawazuoni kuiweka fauka almindada, juu ya meza, kuinakish na kuichakachua, wakasema hii hadithi ndo sababu za ikhtilafu dunia mzima, na hii hadithi ndo sababu ya mwezi wa kesho kutwa watu watakaokinzana. Lakini tukielewa hii hadithi hata tusingegombana. Lau sakata aljahil lama ikhtalafa an-nas, mjinga angekaa kimya tu, basi watu wote wasingetofautiana ya akhi. Manake bwana, haya kwa nini wafanya hivi? Kwa ushahidi huu, basi taib, na mimi nimekinai na hoja hivi, basi taib, mambo sahali kabisa. Naam. Basi wakasema hii hadithi walivyoichambua wakakuta ina mambo mawili. Ina kitu kinaitwa dhahirul amr wa batinul amr. Fadhal habibi, maana jilisi huna, fadhal, fihi nishati litahadduth shوية. Basi hii hadithi ina mambo mawili, ina dhahirul amr na ina batinul amr, au ina madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya. Dhahirul amri, mwingine katika hadithi hii atachukua lile jengo la nje, qala Rasulullah, zile matni, zile mutun, alfadh, lafdhu za hadithi, hana haja ya kuichakachua. Kwa hiyo yeye ataona qala Rasulullah la tusallu ila alqubur, msisali sijui kuelekea makaburi wala msikae juu yake, atachukulia ile juu tu. Lakini mwingine atachukua batinul amr, ule undani na kile kiini, jauhar, ile maana ya ndani, Mtume hasa alimaanisha nini katika hii hadithi. Hiyo pia ni sababu ya ikhtilafu. Sasa ikhtilafu ya mwanzo nimesema maumbile, lakini ikhtilafu ya pili mwingine atachukulia nje na mwingine atachukulia ndani. Kwa hiyo kuna madrasa ya nje, kuna madrasa ya ndani, na haya yako wazi. Lakini anayechukulia ndani ile maana ya hadithi ya ndani, jauhar, maana hadithi sio jengo, ile ya ndani kiini, huyu ndo msomi zaidi na ndo hodari zaidi. Kwa sababu ulama ubalagha wanasema maneno alkalamu ala haqiqatihi, maneno siku zote mwanzo yanachukuliwa ule uhakika wake, lakini akiwa hayaingii akilini unapeleka katika majazi. Mfano hivi sasa atatokea mtu akamwambia hapo juu sisi tuna kiwanja kinaitwa hali ya hewa, unakifahamu mwalimu? Mathalan mtu akamwambia shekhe, nimetoka pale hali ya hewa nimekutana na simba. Mwanzo utachukulia uhakika, nimemkuta na nguruma, inawezekana tena kakasirika, kashika panga na bendera simba huyu. Sasa hapa haingii akilini, unapeleka katika majazi. Sawa au la? Unapeleka katika majazi. Simba atashika wapi panga bwana? Huyu anakusudia mtu shujaa. Kwa hiyo na maneno ya Mtume vile vile anasema haisihi sala ya mwenye hedhi illa bikhimari, mpaka avae ushungi. Hapa haingii akilini, mwanamke akiwa katika hedhi asisogelee msikiti, na aya nyingi na hadithi nyingi zishaeleza. Leo vipi asali tena akivaa ushungi? Ina maana hapa kuna jauhar, kuna ile kiini cha ndani, na ushahidi huko, hata hao maimamu waliikhtilafiana kwa vitu hivyo. Kesho kutwa itakuja zakatul fitr. Tumeona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza pishi ya tende, pishi, lakini kuna wengine watatoa hela. Wanaotoa hela ni kauli ya Imamu Abu Hanifa an-Nu'man, Ahnafi hao. Yeye alisema Abu Hanifa, zakatul fitr unaweza ukatoa hata hela. Wengi sana katika wanawazuoni walimpinga Abu Hanifa, wakasema mutabaa, kumfuata Mtume qauliyan wa amaliyan wa tikrariya, Ili umfuate Mtume ni yale ambayo ameyasema au ameyatenda au kile sahaba wametenda alafu yeye hajakataza. Hizi hela zimethubuti wapi? Tuliona pishi ya mtama, sijui tende, shairi, sijui na ngano na tende. Abu Hanifa aliingia ndani kuichakachua ile hadithi, akasema mpaka Mtume amehimiza zakatul fitri, kusudio lake hasa nini? Hasa kila mmoja apate furaha siku ya Idi. Sasa kama ni furaha, kama kuna chakula chingine kizuri zaidi ya tende, lazima nikupe tende. Na hela inatia furaha zaidi, nikikupa wali hela nyama utapata wapi? Unaona, anaingia ndani. Kwa hiyo pia sababu za ikhtilafu, mwingine atachukulia nje na mwingine atachukulia ndani. Hili litadumu mpaka siku ya Kiyama, na kila mmoja anafahamu yake. Nikupe sababu ya tatu ya ikhtilafu, na hapa pia nikukalie vizuri ili upate kufahamu ndugu yangu Muislamu. Sambamba na hivyo, pia sababu ya tatu ikhtilafu wanaita ni ikhtilafu lughawi, ikhtilafu za kilugha. Hii lugha ya Kiarabu pia yale maneno yake yanasababisha tuikhtilafiane, kwa sababu ulamau usuli wanasema fihi kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha. Mara nyingine unakutana na neno linashirikiana, lina maana zaidi ya moja au zaidi ya hivyo. Hili linaleta ikhtilafu kwa sababu Qur'ani nzima katika aya zake 6000 kuna aya ulama wanaziita qat'iyu thubuti au qat'iyu dalala na dhanniyu thubuti. Qat'iyu thubuti ni aya ambazo qat'iyat zinaitwa muhkamatu, ni aya ambazo ni muqayyadun, hazina tafsiri zaidi ya moja. Ittafaqna alayhi, hizi sote tumekubaliana. Hata hizi ikhtilaf kuna pahala makosa, nakhtalif ala alfuru la ala aljuzur, si tutatofautiana katika vile vitu vidogo visivyotutoa katika aqida, sio katika mashina. Kwa hiyo ayatun qat'iyatu ni aya ambazo hazina tafsiri zaidi ya moja, hizi sote tumekubaliana, na ni aya chache ndani ya Qur'ani. Mfano, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Hii inaitwa qat'iyyu thubuti, imekata, haina tafsiri zaidi ya moja. Kwa hiyo aya hii shekhe wa Kiansar hawezi kusema hii kutiba furidhwa, jambo la saumu sio wajibu, anakubali na shekhe wa Kiansari kafunga. Shekhe wa kitarika anakubaliana na aya hii, hata awe Shia, hata awe Kishabandia, hata awe inshallah khairi sunna wal jamaa au ansari sunnati Muhammadia. Hizi aya kutiba alaikum siyamu, sijui inna salata kanat ala almu'minina wa atu zaka, aya kama hizi sote tumekubaliana qat'iyatu thubuti. Lakini aya ambazo hatukubaliani tunapishana ni aya zinaitwa mutashabihatu. Katika suratu Al-An'am Mungu asema ukhar mutashabihat. Hizi mutashabihat ndo dhanniyatu thubut, ndo aya nyingi sana ndani ya Qur'an zilivyo ni aya za sifa, maneno yake yanafanana fanana, yanajirudia rudia, yana maana zaidi ya moja. Haya ndio yanatusababisha pia tunakhtilafiana na hatuna ujanja, ndo imekuja hivyo. Mfano Mwenyezi Mungu anasema vipi? Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Alam naj'al lahu aynain.
Wakati tupo darasani tukitamkishwa asmaul ashiya almaudhu, asmaul ashiya, na rasun kichwa, wajhun uso, jabhatun japa la uso, ainun jicho. Kwa hiyo sote tumekubaliana ainun ni jicho moja, ainain au ainan macho mawili, ayunin macho mengi. Kwa hiyo hapa Allah asema lam naj'al lahu ainain, hivi wewe hatukukujalia macho mawili? Halafu hilo hilo ainun katika aya nyingine ni mto, ainun fi ainin jariya, imekuja ain pale, sio jicho. Kalimatun mushtarakatun baina maanayain, na pia jua linaitwa ain. Kwa hiyo ain ahyanan ni jicho, ainun ni mto, ainun ni jua. Katika sura Kafi, taghrubu fi ainin hamiatin, taghrubu fi ainin, jua hilo limeitwa aini huko tena. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Maula, maula aita maulana. Hii ina maana zaidi ya 9. Maula asilia yake ni Nasir, yule anayenusuru, lakini maula ni sayyid, haya bwana tajiri anaitwa maula. Lakini pia maula ni mfanyakazi, abdun hurriya, yule ambaye yuko huru. Sayyidina Anas alikuwa akiitwa maula Rasulullah, mara Mwenyezi Mungu anaitwa maula, mara tajiri ya maulaya. Hilo hilo neno moja tu, maula maula maula, linashirikiana. Kwa hiyo sasa kama mko watu watatu, unasema maulana taal, wewe maulana wetu njooni. Kama yuko bosi, yuko anayenusuru, yuko mtumwa, nani atakuja? Atakayemgusa mwanamke udhu hana. Kumgusa vipi? Na hili ni ikhtilaf. Kwa hiyo au la mastumun nisa, au atakayemgusa mwanamke itabidi yatawadhe, kama hajapata basi atayammam. Kumgusa mwanamke vipi? Baadhi wakasema kumgusa mwanamke hivi hasa, wengine sio kugusa huko. So ziko aya mbili hili neno lamasa ndani ya Qur'an. Allah asema la yamassuhu illa almutahharun, Qur'ani haiguswi isipokuwa na watu wasafi. Kwa hiyo kina Shafi na wengine wakasema lamsul mar'atu ajnabiyya min ghairi hailin tubtilu al-udhu illa sinnan au sha'ran au zafaran. Mwanamke kando ukimgusa pasi na kizuizi anakubatilisha udhu, labda umguse nywele au jino kwa jino au kucha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao lamsu, lile neno lamasa wamepata ni kugusa, kwa sababu nasi ya Qur'ani imesema la yamassuhu. Lakini wengine wasema lamasa sio huko, ni kujimai, na wakaitolea ushahidi aya kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Bi Maryam alifuata na Sayyidina Jibril kule akaambia inni rasulu rabbiki liyahaba laki ghulaman zakiya, mimi nimekuja nataka nikupe mtoto Maryam. Faqalat, akasema kaifa yakunu li ghulamun, mtoto nitampata wapi? Walam yamsasni, limekuja neno la masa, walam yamsasni bashar walam aku baghiya, sijaguswa na mwanaume. Lamasa ya pale ufikiri nikuguswa tu hivi, alwuqu alaiha, kumpata, lamma tujamaaha hakadha lamasa, walam yamsasni, limeingia neno lamasa. Kwa hiyo hao wengine wakasema au lamastumun nisa, kumgusa mwanamke, wakatumia lamasa ya kule kwamba kumjimai ama kumshika kawaida, udhu haubatiliki, hawana tatizo, ndo rai wameipata hivyo. Na yote Qurani imezungumza, na yote Qurani imezungumza. Hii ni ikhtilafu lughawi, hii pia na zipo aya nyingi siwezi kuzielezea kwa wingi wake ambazo zinaitwa mutashabihatu, ni nyingi ndani ya Qurani. Kwa hiyo Vile vile ikhtilafu ya tatu ni ikhtilafu lughawi. Lakini kuna ikhtilafu ya nne kwa kifupi. Ikhtilafu ya nne, kuna baadhi ya watu wanaona kauli ya sahaba ni hoja na wengine wanaona si hoja. Lakini kauli ya tano, kuna wengine wanasema Maka na Madina ni hoja na wengine wanasema hata si hoja Maka na Madina, na yamezungumzwa sana na wanachuoni. Lakini pia ikhtilafu nyingine ya saba, mwingine kakubali kuchukua hadithi kwa mwanachuoni huyu, mwingine hajakubali kuchukua kwake, na hao wana misimamo yao. Wewe umechukua kwa Shafi, huyu kachukua kwa Malik, huyu kachukua kwa Ahmad ibn Hanbali, huyu kachukua kwa Abu Hanifa. Hata zile sala zao na vitu vingine vinatofautiana. Pia hii inakuwa ni sababu ya ikhtilafu. Mathalan, mimi nimechukua kwa Shafi, Shafi akikunuti. Wewe umechukua kwa Abi Hanifa, hana kunuti asubuhi. Imamu Shafi anasema hadithi ya kukunuti iko tena ni sahihi mno. Abi Hanifa anasema hadithi hii ni dhaifu, iko lakini ni maalul, ina dosari, haifai hata kufuatwa. Sasa kama wewe ni Hanafi, mimi ni Shawafi, hebu niambie tutasali namna gani? Ama Maliki yuko neutral, ukifanya sawa, usipofanya ni sawa yote. Kwani wenyewe hawajawahi kukutana hawa? Mwaka 150 ndo alifariki Abi Hanifa, na mwaka huo huo ndo alizaliwa Imamu Shafi. Imamu Shafi ni mdogo sana, hata alipoenda kwa Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas alipelekwa mdogo, akaenda kusoma kwa Imamu Malik. Imamu Malik ni mkubwa, na Imam Malik alikaa na Abi Hanifa na walijadiliana katika mambo mengi sana, sababu Hanifa ameenda karibia hija 50, kila mwaka alikuwa akienda hija. Kwa hiyo anakufa leo, mwaka huo huo anazaliwa Muhammad Idris Shafi. Baadaye Shafi alitoka akaenda Baghdadi kule Kufa na Basra, ndo miji ya elimu Iraq, na kule ndo Abi Hanifa alikozikiwa na madhehebu yake yako kule. Alivyofika kule Imam Shafi akabadilisha fatwa. So fatwa zinabadilika kutokana na mawasim. Ndio maana akasema msitoe fatwa kutokamana na maneno yetu, lakini kama tuna maneno yetu ya kuzungumza tu, ukitaka weka kwenye flasha, kwenye CD, lakini huna haki ya kutolea fatwa mpaka mjue wapi tumeyatolea, kwa sababu fatwa zinabadilika kutokana na zama. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. As-sariqu was-sariqa faqata'u aydiyahuma jazaa'an bima kanu ya'malun. Nasi ya Qur'ani, as-sariqu was-sariqa, mwizi mume mwizi mke, hakuna mjadala, wakiiba wakatwe mikono. Lakini uliingia mwaka wa njaa, Amir al-Mu'minin na Umar akatoa fatwa akasema mtu akiiba asikatwe mkono. Wafikiri alikuwa anaipinga Qur'ani huyo? Sasa vipi ukichukua ile fatwa ya Umar uitoe leo? Ndio unakuta sasa talabatul ilmi tunafundishwa, mtu anachukua CD ya shekhe fulani anaweka, alafu ana yeye baadaye anachukua kameramani anajirekodi, alafu baadaye anatoa fatwa na kuwatukana na mashekhe wa zamani. Au saa nyingine anasema niulizeni swali lolote mnaolitaka, elimu hiyo umetoa wapi? Hata huogopi? Mtizame Shafi alivyofika kule akaacha kusoma kunuti Iraki nzima. Ndio maana kwanza alielewana nao kwa hekima zake. Watu wakamuuliza, he bwana, tena msimamo wa kunuti umeacha? Ambia wallahi uko pale pale, lakini tunawaheshimu wale walala hapa kina Abi Hanifa, hawajafahamu vile tulivyofahamu sie, na kila mmoja ana fahamu yake. Angalia hekima hizi, sitatofautiana vitu vidogo, sio vitu vikubwa. Hata sahaba wa Mtume waliikhtilafiana mpaka zile fikii zao. Nani asomjua Abdullah bin Umar kwa wingi wa hadithi alizokuwa nazo, na Abdullah ibn Abbas. Abdullah bin Abbas katika udhu alikuwa akitawadha ananawa tu uso hivi. Abdullah bin Umar akitawadha anatia maji machoni, asema hakadha kana yasna Rasul, hivi Mtume ndo alivyosema.
Abdallah bin Abbas anaabusu watoto, anasema haya maua yetu sisi. Na wakati huo Abdallah bin Umar anatoa fatwa, anasema madenda ya watoto ni najisi. Angalia, wote wamesoma kwa Bwana Mtume. Ndio maana alinifurahisha sana Imamu Daru Hijra, nani huyu? Imamu Malik ibn Anas, hekima, na wale maansari wote wachukue hekima kwake huyu bwana. Alikuwa kitu alim Madinati Rasulillah. Imamu Malik ana kitabu cha Muwatta, amehifadhi karibia hadithi milioni za Bwana Mtume Muhammad. Ana kitabu muhimu sana kinaitwa Muwatta Malik. Harun Rashid ana mtoto wake Maamun, walikuwa wakimlazimisha kile kitabu akitundike pale msikiti wa Maka pale. Kitabu hiki ni kiko safi na hizi ni hadithi za kweli za Bwana Mtume, kitundike hapa katika Kaaba. Kila atakayeingia Maka akitoka anaondoka na msimamo wa Kimaliki. Imamu Malik asema, au tu'fini ya amira almu'minin? Qala la u'fik. Asema tu yani radhi, as-sahaba takhtalafu, nisamee, siwezi kufanya hivi kwa sababu masahaba waliikhtilafiana na hawajaishi Maka na Madina peke yake. Tuwaje na rai zao Damascus huko Syria, Urdun, Jordan, kote huko wameishi sahaba, hawajaishi hapa. Kwa hiyo wacha watu waje wa Iraki na msimamo wao, sio kwamba watu wote wachukue sheria hapa Maka. Hekima wakitukuzana. Siku hizo Imamu Shafi alikuwa akitoa darsa labda wakati wa magharibi, akapita sehemu hizo Imamu Malik, kia zile darsa za Imamu Shafi zilivyonyoka, mashallah. Akasema yoyote Maliki anasema yoyote anayetaka elimu safi, elimu ya hoja, elimu yenye nuru, elimu ya kweli, aende akasome kwa Muhammad Idris. Ilama yule kanywa vitu. Imamu Shafi akasema wallahi la yumkin kadhalik, hilo unalosema silo, haiwezekani. Kaifa yakunu ana tilmidhuka, wewe umensomesha mwenyewe alafu unaambia watu. Akasema kila mmoja ana fahamu yake baba katika hii dini. Angalia wakitukuzana, mashallah. Almuhim, ikhtilaf ni maumbile. Nisisonge sana katika ikhtilafu kusudi kipindi kiwe kifupi, lakini upande wa pili mwingine anaweza akafanya jambo, lakini kuna mmoja akasema fahariju fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna, kilicho lazimu kwa Muislamu katika maisha yake yote ni Qur'an na Sunna. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Sasa mwingine atafanya jambo, hata mfano tu mathalan, mtu anaweza akafanya takhtimu ya mayit, akafanya talqin, pengine akafanya mambo ya hafalati maulid. Mwingine akasema ataka dalili na hoja. Dalili moja kwa moja ni kibarua kikubwa. Kuna mambo wanaita afu min Allah, na hayo siyataji, lakini kuna kitu hizi aya za Qur'an, kuna kitu wanachuoni wanakiita dalalatu nas au isharatu nas au iqtidau nas. Isharatu nas ni aya haitaji kitu moja kwa moja, lakini ina indicate, inaashiria kile kitu. Hiki wanakiita isharatu nas au dalalatu nas au iqtidau nas. Kwa mfano hivi sasa ukiamka na mchafu katika mwezi mtukufu Ramadhani, una janaba, saumu yako iko au haiko? Kwa mujibu wa sheria iko. Sasa toa aya, kwa sababu wewe kila kitu unataka aya. Toa aya kwamba ukilala na janaba saumu iko. Aya hiyo hupati, lakini kuna aya wanaita isharatu nasu, imeindicate. Allah asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Uhilla lakum lailata siyami, mmehalalishiwa ule usiku wa saumu, arrafathu ila nisaikum, kwenda kustareheka na wake zenu, kwa sababu nyinyi ni nguo zao na nyinyi hivyo hivyo.
Haina haja maelezo mengi. Sasa ina maana ukishamwendea mkeo 99% una uwezo mkubwa wewe ukaamka ni mchafu, ukapitiwa na usingizi. Sasa ile kuashiria tu kwamba ijaza imetoka, hiyo ni imeindicate, ni dalili tosha, haina haja maelezo mengi. Sasa ukishaamka na angalia, zamani mtu mmoja alikuwa akimpiga mama yake, watu wakamwambia Qur'ani imesema wala takul lahuma uffin wala tanharuhuma. Qur'ani imesema usimwambie mzazi wako nusu neno, nusu neno tu, wewe unampiga. Akasema naam, nimeisoma ile aya, Mwenyezi Mungu anasema usiwatukane, usiwajibu, usiwagune, lakini Mwenyezi Mungu akusema fala tadhribuhuma, usiwapige. Sasa ile ni ishara tunasu kwamba uelewe Qur'ani ikikukataza kitu kidogo mpaka na kikubwa. Mtu mmoja alinifurahisha sana, akaambia Shekhe, Qur'ani inasema ma farratna min alkitabi min shay, hatujaacha chochote katika Qur'ani. Ambia ni kweli. Ambia sasa shufu hadhihi albaqara, umeona yule ng'ombe, yule ng'ombe kazaa yule, ukimhalibu anapatikana chupa kama ngapi za maziwa. Nataka unitolee aya ndani ya Qur'anul Karim. Yule Muislamu ambia iko aya nitakupa. Akaambia twende. Wakaenda mpaka kwa saibu wa ng'ombe. Mwenye ng'ombe iko wapi? Ambia ndio mimi. Huyu wako ndio. Hivi ukimkama anapata chupa ngapi? Yule bwana akasema chupa 6. Chupa ngapi? Chupa 6. Akamgeukia yule bwana ambia qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema situ min akwas, inapatikana chupa 6. Qur'an al-Karim imesema. Sema ha, Qur'an gani hiyo? Na kati umemuuliza huyu? Akaambia kwa sababu iko dalala tunas. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Basi khalas, mambo mepesi kabisa. Kwa hiyo mara nyingine kuna aya wanaziita mutlaqun muhtamilatun istiqlali, zina na wanachuoni wasema hizi ndio zimetusukuma katika mambo kadha wa kadha. Ya wangu, akitokea mtu akachelewa kuftari safari hii, yeye hakuona mwezi kwa hoja zake, basi we usiende kumkebehi na kula mbele yake kwamba we hujaona mwezi. Hii itakuwa ni makosa makubwa sana. Heshimu rai zake, heshimu alichokiona na istimbati zake. Hivi ndo mambo yanavyokwenda hivi. Ambizana, shekhe, twende kidogo jihadi. Wanaenda jihadi sehemu fulani, lakini kabla ya jihadi anamwambia, lakini hapa kidogo kuna hafalati maulid na khitma, twende kidogo. Yule mwingine hakubaliani na msimamo wa khitma, basi ambia inshallah ni sameh, wewe tangulia, tutakutana sehemu fulani, afu tutaenda kwa pamoja jihadi. Hakuna matatizo, hakuna kuwapizana. Hekima na busara. Leo hii unamkuta mwanachuoni mzuri ana fasaha ya kuzungumza, pengine anakaribishwa katika hizo maulidi, lakini si msimamo wake. Sasa aje awaase watu, lakini akija pale pale akanyaga aponda pale pale maulidi, iko wapi hekima? Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo sizungumzii maulidi, ila nataka kusema watu waheshimiane katika rai zao, waheshimiane kwa sababu na wao wamesoma. Kwa hiyo kila mmoja ana juhudi yake. Kwa hiyo insha Allahu Taala Ramadhani ndio hiyo, na kikubwa zaidi ni kupata huo ucha Mungu, sababu tukihifadhi Ramadhani kama Mtume alisema, ar-Ramadhana ila ar-Ramadhan wal-jum'ata ila al-jum'a ijtunibatil kabair. Ile Ramadhani iliyopita mwaka jana na hii ni futio la madhambi, na Ijumaa kwa Ijumaa, endapo mtu atajiepusha na yale madhambi makubwa. Kwa hiyo ni kujiepusha na madhambi mazito yenye kuangamiza, na jingine kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tukitoka katika Ramadhani hii insha Allah tuwe maghfurina, aswadaa, asiyaa, alqiyaa, awliya Allah. Wa jazakumullahu khairan ahsana aljaza. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.